Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Uhali gani wewe shabiki, wewe mwanamichezo na wewe mfuatiliaji wa Simba Sports Club? Nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Mimi ni Karen Fulgence, mwenzangu ni Khalid Muhina. Usitoke, ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba, mshabiki wa damu mie, naipenda.
Juma lililopita wanachama wa klabu ya Simba walifanya mkutano wao mkuu ukiongozwa na kaimu rais Salum Abdalla. Khalid, unaongeleaje mkutano huu?
Mkutano uliofanyika ni mkutano mkuu wa klabu ya Simba umehusisha wanachama wa klabu ya Simba, na kwa mara ya kwanza ni mkutano ambao umehudhuriwa na kaimu rais Salum Abdalla, ambao moja kati ya mambo makubwa ambayo yalikuwa yakijadiliwa ni pamoja na kupitisha ile bajeti ya fedha kuelekea msimu ujao. Lakini pia kulizuka swala jingine ambalo lilijadiliwa ambalo ni kubwa sana, ambalo pia lilisambaa sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, ni kusimamishwa kwa wanachama kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya udhamini Bwana Hamis Kilomoni mara baada tu ya kuonekana amevunja moja ya katiba za klabu ya Simba, na nafasi yake imechukuliwa na mkuu wa wilaya wa Kilosa Alhaji Adam Mgoi. Lakini pia ukiachia hilo, kwa sauti moja na kwa maridhio ya wanachama wote, walimpitisha aliyekuwa waziri mstaafu Profesa Kapuya kuwa moja kati ya wadhamini wa bodi ya udhamini wa Simba Sports Club. Kwa pamoja na hayo pia kuna mambo mengi pia ambayo yalikuwa yakijadiliwa kwenye mkutano ule ambao umefanyika juma lililopita kwenye mkumbi ule wa kimataifa, mkutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kweli Khalid, mkutano bado inaendelea kama tulivyoona kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Klabu ya Simba bado inaendelea kutoa semina elekezi ya katiba mpya.
Tumemwona pia kwenye mkutano Haji Manara, mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club, akizungumza na pia kama alivyoweza kuzungumza majuma yaliyopita kwamba sasa hivi klabu ya Simba ipo katika mchakato wa kutoa semina elekezi kwa washabiki na wanachama wake juu ya mabadiliko ya katiba, ambapo tunataka kubadilisha namna bora ya uongozaji wa kikosi chetu kuelekea msimu ujao. Semina hizi zinaendelea nchini kote kama ambavyo tunafahamu sasa hivi baadhi ya mikoa wanakaa wakijadili ama wakipewa semina hiyo, lakini pia semina hii inaendeshwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, vinaendelea kama TV, radio na vitu mbalimbali. Tupate kumtazama hapa mkuu wa kitengo cha habari Haji Manara akizungumza kwenye mkutano huo.
Hatuwezi kuachia National Ahli kila siku na Mamelodi. Lazima Simba sasa itoke hapa iende hatua 100 mbele. Wanaotupinga wakishashuka basi watapanda wengine. Simba ndio klabu maarufu kupita klabu yoyote Tanzania. Tumeingiza washabiki wengi kuliko klabu yoyote kwenye mechi za ligi kuu, kuanzia Songea, Bukoba, Mtwara, Arusha, Dodoma, Morogoro. Tumevunja rekodi za mapato. Kwa hiyo kwa kigezo hilo Simba ndio klabu maarufu kupita klabu yoyote. Simba ndio timu ya kwanza kuchukua ubingwa. Nilisema hapa, Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa viatu. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa suti. Simba ndio timu ya kwanza kupanda ndege. Simba ndio timu ya kwanza kuwa na jengo lake yenyewe. Simba ndio kila kitu tunaanza. Muundo wa mabadiliko lazima sisi tuwe wa kwanza, tusichelewe.
Khalid, huyo ni Haji Sunday Manara akituelezea kwamba klabu ya Simba ndio ya kwanza kwa kila kitu.
Naam.
Kama ilivyokuwa klabu ya Simba ni ya kwanza kuvaa suti, lakini pia klabu ya Simba ndio ya kwanza kabisa kupanda ndege. Na pia klabu ya Simba itakuwa ya kwanza kubadilisha mfumo wake wa uongozaji.
Klabu ya Simba ndio klabu ya kwanza kutoa makombe yote kwa mara ya kwanza kama unakumbuka. Hajaliongea hilo lakini namuongezea hapo. Lakini pia klabu ya Simba kama nilivyosema inakwenda kuwa klabu ya kwanza Kubadili mfumo wake kwa kuwashirikisha wanachama wao kujadili namna gani basi waweze kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu yao. Ni mambo ya kuigwa, lakini pia ndio klabu ya kwanza kuwa na Simba na kuwa na application yao. Klabu ya kwanza ambayo inajiongoza yenyewe na mitandao yake ya kijamii.
Simba.
Kwa taarifa zote zinapatikana moja kwa moja kwenye.
Kweli.
Na baada ya mkutano huo, Shabiki Kindakindaki pia akapata nafasi ya kuzungumza na wanachama wa klabu ya Simba ambao walikuwa mle ndani, na kwa pamoja walipitisha na kusikiliza nini ambacho kilikuwa kinaendelea kujadiliwa mle. Na hapo tupo tuwatazame wanachama hawa wakizungumza kwenye kipindi hiki juu ya mabadiliko hayo, lakini pia namna ambavyo wanaona juu ya mchakato wa ubadilishaji wa katiba kuelekea mabadiliko ya klabu ya Simba.
Yaani taswira kwanza ya huu mkutano wa leo, hii ni historia ya aina yake. Kwanza mkutano umekuwa tulivu, mkutano wa amani, mkutano wa kupendana. Watu walikuwa wanazungumza tu timu wanaenda kukabidhiwa Mo, sio kukabidhiwa Mo, bali tumekuja kupanga mikakati ya endelevu katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Itakuwa klabu ya kwanza Tanzania.
Tumesikiza mkutano umeenda vizuri, kwa hiyo utajenga taswira nzuri na timu yetu itaendelea kuwa vizuri kwa hali ambayo tulikuja kushiriki kwenye mkutano huo.
Kwa ajili ya kuboresha timu yetu. Mimi kiukweli katika hilo naipongeza sana klabu, vile vile nawapongeza wanachama wenzangu wote wa Simba Sports Tanzania nzima kwa kulisapoti hili jambo. Tunachotakiwa sasa hivi ni kuonyesha tu ushirikiano, na Mungu akijalia mkutano ujao wa tarehe 20 tunakuja kumaliza maamuzi ya mwisho. Lazima tujenge Simba yetu na tunahakikisha mwaka huu ubingwa lazima uje Msimbazi. Hilo halina mjadala.
Wale Samia. Tumekuwa letu moja, nguvu moja. Simba nguvu moja.
Nikujuze sasa hivi kutoka Simba App inazidi kufanya maboresho yake na kuwa bora zaidi. Sasa hivi Simba App itakuwa ikikuletea live streaming moja kwa moja, unaweza kutazama live matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia kwenye application yako ya Simba, lakini vile vile utapata kuona ama kutazama mahojiano aidha na kocha ama team captain kabla ya mchezo ambao unakwenda kufanyika siku hiyo. Lakini pia mbali na mambo hayo utaweza pia kupata magoli ya Simba Sports Club, vile vile tunaweza kupata pia mahojiano na exclusive interview ambazo zinafanyika pamoja na vipindi hivi vya Shabiki Kindakindaki, Sauti ya Simba, katika Tuongee Forum. Pia tunaboresha zaidi ili kuweza kupa nafasi wewe mwanachama na mtumiaji wa Simba App kuweza kujimwaga na kujihisi kwamba umefika nafasi ama sehemu ambapo ni uhuru na kuweza kutoa maoni yako. Sasa hivi tukwambie tu kama bado huja download sababu sasa hivi inaboreshwa na kuwa ni bora zaidi kwa matumizi na kuweza kupata taarifa nyingi na kwa haraka zaidi.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba, mshabiki wa damu mie. Naipenda.
Agasti 23 ni siku ambayo mashabiki wa Simba wanaisubiria kwa hamu sana, kwa kuwa tunaenda kukutana na watani wetu wa jadi, hao majirani zetu. Halid, vipi wewe unajipangaje na mechi hii?
Mwezi Agasti kwanza unakuwa na matukio mawili makubwa. Tukiachia tukio la Simba Day, lakini tukio la tarehe 23 ni moja kati ya tukio kubwa sana ambalo linakwenda kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini pia mechi za Simba na Yanga ni moja kati ya mechi kubwa sana barani Afrika.
Sana.
Tunasema ni dabi kubwa, na Simba na Yanga imeingia katika orodha kuwa dabi ya tatu kwa ukubwa Afrika. Afrika sio Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo mkubwa sana ambao unasubiriwa kwa hamu, kwa sababu vilabu vyote vinajiandaa kwa kasi kubwa. Kama unavyofahamu sasa hivi klabu yetu ya Simba iko kule visiwani Zanzibar ikijifua chini ya kocha wake Joseph Omog kuweza kuona kwamba hatuwezi kurudi nyuma tunapokutana na watani wetu wa jadi. Kama unakumbuka mchezo uliopita kilichotokea tuliweza kushuhudia chote. Kwa hiyo kikosi cha Simba kinajinoa, lakini pia kuelekea mchezo huo watu wanaongea sana, mashabiki wa Simba tambo za mchezo huo kama tunafahamu, lakini Kindakindaki ikaweza kumtafuta aliyekuwa rais wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage, na hapa anazungumza kuelekea mchezo huo wa tarehe 23. Tumsikilize.
Sana mtani wangu wa jadi. Kama mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga tarehe 23, ningesema tu ngao ya hisani wazee chukueni. Maana yake kila nikiangalia pale wa kumzuia Okwi sioni, wa kumzuia Boko sioni. Sasa Niyonzima zile majaro anazozitupa zile zinaleta raha yake. Kwa hiyo mimi nina hakika tarehe 23 almanusura 7 kama wamepata bahati, na sijui wanaenda Pemba kufanya nini kule, labda wanaenda kuchuma karafuu. Sasa unakuja kukutana na Simba Simba ambaye unajua Simba akijeruhiwa, sisi huko nyuma hatujapata ubingwa muda mrefu, ni sawa sawa na Simba aliyejeruhiwa, akikukuta njiani, Allahumma salli ala. Eh bwana, hatari kubwa hiyo.
Aliyekuwa rais wa Simba Sports Club Ismail Aden Rage, halmanusura 7. Mimi nahisi kama 7 amewapunja sana. Wamekosa, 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 wana dazi nzima.
Sababu pana yale majaro ya Emmanuel Okwi, zile tashtiti za Niyonzima, bila kusahau zile kona zetu zile.
Sasa kwenye kona mimi nampa Kichuya. Ndo kazi zake.
Na pale katikati mimi sina shida, yupo Niyonzima. Naam. Asante sana Keri, na nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja mwanzo mpaka hapa tulipofikia tamati ya kipindi hiki. Kindakindaki leo bwana, hatuna tena la ziada. Nikukumbushe sasa hivi Simba App inakuwa bora zaidi, kwa sababu sasa hivi Simba App inaboreshwa, inaweza kuletea moja kwa moja live streaming ambazo utaweza kuzipata live video moja kwa moja kwenye simu yako kupitia kwenye Simba App, lakini pia utaweza kupata mahojiano na kocha ama nahodha wa Simba muda mchache tu kabla ya michezo ambayo tunacheza kwenye ligi kuu ama michezo mingine ambayo inakuwa inachezwa. Lakini pia utaweza kupata magoli yote ambayo Simba tunakuwa tunatupia kama tarehe 23 na mengineyo. Hali kadhalika pia Simba Exclusive sasa kunapatikana kiubora zaidi, mahojiano kama vile vipindi hivi vya shabiki ndakindaki, picha mbalimbali, sauti ya Simba na mambo mengine mengi ambayo yanapatikana kwenye app yanakuwa bora zaidi ya vile ambavyo tunafahamu. Nikushukuru pia wewe utazama, lakini pia niseme asante sana kwa watu zaidi ya 100,000 ambao mmedownload application yetu ya YouTube. Tuko mbali sana sasa hivi Keri. Watu wameitikia na kusema kweli ni hamasa. Asante pia ambao wamesubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kama Simba SC Tanzania, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Simba SC Tanzania.
Tanzania.
Mimi ni Khalid Mhina.
Mimi ni Karen Fulgence. Kwa heri.
Tukutane tarehe 23.
Tunapokutana huko Simba na kabidhiwa mtu, hapana, haiko hivyo. Ni kubadilisha sasa.